Nakuomba wewe ni mtu mzito, unaweza ukawapigia simu hata kesho, nitakupa namba zao. Mohamed Dewji tunayemjua tajiri, na huko tumempa karibu eneo nusu ya Kibaha. Alituambia atatupa madarasa mawili, hajatupa hata moja. Sasa hata ukipiga simu hapatikani. Elelai Construction tumempa kazi ya bilioni 7, ameshindwa kutupa hata milioni 1 ya kusema jamani, sijapata lote, lakini chukua. Mimi nadhani ujumbe utafika mheshimiwa kwa Elelai. Jamali akaja na mbwembwe nyingi, ndio mtu wa kwanza kumweka kwenye habari, tukaenda alichimba msingi tu na kuondoka. Siku hizi ukimpigia anasema COVID. Yaani corona imebeba mambo. Yaani wewe tangu mwezi wa 8 COVID imekuja Januari, si Februari, anasema COVID imemwathiri sana.
Na tuna mradi ambao unaitwa Lipa Kulingana na Matokeo au EP4R ambao umekuwa ukitoa fedha kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka jana 2019 kwa ajili ya kukamilisha vyumba vya madarasa, lakini kukamilisha maboma ambayo wananchi walianza kuyajenga katika mkoa lakini wakashindwa kufikia mwishoni. Kwa hiyo kuna pesa ambazo huwa tunapokea kutoka serikali kuu, kutoka TAMISEMI, ambazo zinatumika kujenga kwanza vyumba vya madarasa, lakini kujenga vyoo na kukamilisha pia yale maboma ambayo mkoa au halmashauri ilikuwa imekwisha yaanza. Lakini pia tuna pesa ambayo tunapokea kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya maabara, bwalo pamoja na maktaba. Wilaya kama wilaya ya Kibaha imeanzisha hii kampeni, lakini hii ni kusupport kile ambacho tayari kipo kwa kuandaa hiki kitu ambacho kimetupunguzia kwa kiasi fulani uhaba wa vyumba vya madarasa katika wilaya ya Kibaha.
Kwa lengo la kampeni ilikuwa ni kujenga madarasa 65, hadi sasa tumefanikiwa kujenga madarasa 32. Wale wote walioahidi kujenga madarasa ama kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya kampeni hii, ni wakati mwafaka sasa kukamilisha ahadi zenu, kwani bado tuna upungufu wa vyumba vya madarasa 33. Lakini pia naomba nipongeze NMB, ametupa bati 160. Naomba nitume ujumbe kwa taasisi zingine za fedha, ni vizuri wakaiga kazi nzuri ambayo imefanywa na NMB. Ninaambiwa na CRDB nao wako njiani. Kama kuna mchango ambao wametanguliza, ni vizuri tukaufuatilia, tukawakumbusha. Naomba wapate ujumbe kwamba tunawasubiri katika kuelimisha Kibaha. Haiwezekani wao wakabaki.